Na marais wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Rais William Ruto wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja bila masharti katika eneo la mashariki mwa DRC ili kukomesha vifo zaidi na uharibifu wa mali. Mkutano huo ulioandaliwa mtandaoni na kuongozwa na Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulihimiza serikali ya DRC kushauriana na pande zinazozozana wakiwemo wapiganaji wa kundi la M23 ili kutatua mzozo huo. Hata hivyo, Rais wa DRC Felix Tshisekedi hakuhudhuria mkutano huo na badala yake akatoa hotuba ya kitaifa ambapo alisema katu hatatimiza matakwa ya wapiganaji wa M23.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto aliandaa kikao mtandaoni wa mataifa wanachama katika juhudi za kutafuta suluhu la mzozo unaozidi kutokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Adopt the agenda.
Rais wa DRC Felix Tshisekedi hata hivyo alisusia mkutano huo. Taarifa ilidokeza kwamba viongozi hao waliazimia kuzitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha uhasama na mapigano mara moja na kuruhusu msaada uwafikie walioathirika. Mkutano huo pia ulihimiza serikali ya DRC kuwasiliana moja kwa moja na pande husika, ikiwa ni pamoja na kundi la M23 na makundi mengine yaliyojihami. Hata hivyo, Rais Tshisekedi tangu wakati huo amesimama kidete kwamba DRC haitasalimu amri ya matakwa ya waasi wa M23 na makundi mengine ambayo serikali inachukulia kama wanamgambo. Wakati huo huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame amemkaripia mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akidai anajisingizia kutekeleza jukumu la kuleta amani.
And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
Alihoji ni kwa nini aliyekuwa rais wa Angola João Lourenço na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wanaongoza mifumo miwili tofauti ya amani.
The processes became an end in themselves, and the people leading these processes became more important than the results of the processes. The Nairobi process became a Uhuru process. Then the Rwanda process, it's like you can't say anything that will displease President Lourenço. Definitely, this does not help deal with such a serious matters as we are faced with today.
Kadhalika, Kagame anapinga kuwepo kwa vikosi vya mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini na kuyashtumu mataifa ya Afrika Mashariki kwa kuruhusu kufurushwa kwa vikosi vyake. Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kuwa na kikao cha pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini kujadili hatua za kukomesha zogo hilo. Giverson Maina, Darubini.